Naam, hii ni Sanga Media TZ. Kwa mara nyingine tena tumekutana katika kipindi chetu pendwa cha Fair Play, na mimi mtangazaji wako ni yule yule Karimu Mkali. Na mada kuu iliyokopo hapa leo hii kutokana na hali ya hewa ya Dar es Salaam ya mvua, basi wachambuzi wenzangu akina Patrick wameshindwa kuhudhuria studio kutokana na umbali wanaokaa. Basi nikasema siaba mimi mwenyewe Karimu Mkali na nikiwakilisha timu nzima ya Sanga Media, nikaamua leo kitu hiki ninachokipata na nyie niwafikishie ndugu watazamaji wa Sanga Media TZ. Asanteni sana kwa upendo wenu. Naam, na mada iliyokuwa hapa usiku wa saa 6 wa leo tarehe 26, timu yetu ya taifa Tanzania Taifa Stars ilitenda kwa kutuwakilisha katika mashindano ya kufuzu kombe la dunia 2026 ambayo yanatarajiwa kufanyika Marekani, Canada na Mexico. Jana Tanzania tulienda katika mechi ile tukiwa kama underdog na tukakubali kupokea kipigo cha magoli 2-0. Mchezo ulikuwa mzuri. Tanzania tuliwaheshimu Morocco kipindi cha kwanza na tukawafanya yani kwamba na sisi ni kama wao, japokuwa wametuzidi vitu vingi kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini haikuwa bahati kwetu. Kibinu kidogo tuliwazidi na wao, lakini bahati pale ilikuwa inatumika bahati, hatukuwa na bahati. Kipindi cha pili naona kama wachezaji wale wa timu ya taifa Tanzania yani tuseme kama upepo ulikata, tukaruhusu goli mbili za chapchapu zeni. Baada ya hapo na sisi tukaanza kuwashambulia sana Morocco na tulikuwa tunatafuta kweli kweli, zikapigwa on target kama mbili, maana katika mchezo mzima on target zilipatikana tano, Morocco akipiga on target tatu, timu yetu ya taifa Tanzania ilipiga on target mbili. Na kwa namna moja hiyo hiyo Morocco ndio itakuwa timu pekee barani Afrika kufuzu kombe la dunia. Katika kundi lake Morocco ni ametimiza alama 15. Kwa hiyo ndio itakuwa timu pekee ambayo ya kwanza kufuzu kombe la dunia 2026. Basi kwa tukauchunguze mchezo kiundani kidogo, kimbinu na kiufundi. Kwanza kabisa tukiangalia hapa status zake. Jana timu ya Taifa Stars imelenga lango la Morocco, wamepiga mashuti mawili, kipindiko Morocco akishambulia Tanzania kwa mashuti matatu yalolenga lango. Mashuti ambayo yaliyotambawa, yani inamaanisha shoot on off target, Tanzania alipiga 4, Morocco naye alipiga 4. Nadhani unaona ni nini kama taswira ya mchezo tunaozungumzia pale ni bahati. Maana kwa vitu vyote status zote zilikuwa zinaoana, lakini bahati tunazungumzia hapo ni bahati na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ambao Morocco wenzetu wametuzidi. Tukija katika ball position kwa ujumla, Morocco kweli mpira waliumiliki asilimia 75 kwa asilimia 25. Tukija kwenye kona, Morocco alifanikiwa kupata kona 8, Tanzania tukupata kona moja. Tukija kwenye offside, sisi tulipata offside 7, Morocco alipata offside 2. Tukija kwenye yellow card, tulipata yellow card moja, wenzetu walitoka mechi ile weupe. Tukija kwenye goalkeeper saves, wenzetu wamesave mbili, sisi tumesave moja. Unaona, wao kusave mbili, sisi kusave moja. Maana yake na sisi pia tulikuwa tunasogea sana katika lango lake. Kama tunachukulia mfano, kuna on target moja alipiga Kibu Dennis, goalkeeper akadive akaitema, isipokuwa bahati Charles M'Mombwa ambaye anacheza Newcastle Jeju ya Sweden akapiga lile shuti, mpira ukautambawa. Huyo huyo Charles M'Mombwa aliukwala mpira kwa beki wa Morocco ambaye aliteleza, akamtengenezea Simon Msuva. Msuva yeye na kipa akapiga tena shuti likapaa juu. Ndio tunazungumzia hizo bahati, yani kama siku mkiamka na bahati tunakuwa tunafanya vizuri. Na kidogo tunakuja kuangalia na kikosi cha jana. Wapi palikuwa na mapungufu au nani jana angetakiwa aanze, huenda tungecheza vizuri zaidi ya vile tulivyocheza. Mimi leo hii ukiniambia mechi gani tangu ujue timu ya taifa ilicheza vizuri, mimi nasema mechi yangu ya kwanza ni ya jana ya Morocco, japokuwa tumepoteza.
Lakini mechi ile ni nzuri, tumecheza kwa ushindani. Na kama mpira huu Tanzania, timu yetu ya Taifa Stars ikiendelea kama mpira ule tuliocheza na Morocco, japokuwa tumepoteza, basi katika AFCON mwakani itatarajiwa kufanyika huko kwao Morocco, huenda katika lile kundi letu tukaenda hata 16 bora tutafika, na imani na timu yangu ya taifa Tanzania. Kwa ule mpira uliocheza ni mpira classic na mpira ambao unapaswa kuigwa, na pia kocha wetu Bwana Morocco aongeze kitu, yani timu ya taifa inaonekana ina improve siku hadi siku. Naam. Tukija kuangalia kikosi cha jana, Yakubu Suleiman kutoka JKT Tanzania ambaye ndo mechi yake ya kwanza na calling up yake ya kwanza kuita timu ya taifa, na pia akapata bahati akaanza akalifanya vizuri japokuwa akaruhusu goli mbili. Kulia Shomari Kapombe tulimuona, kushoto tukamuona Mohamed Hussein. Kati hapa ndio yani hapa kati, lakini kwa mahitaji ya mwalimu aliona angeanza na Ibrahim Bacca na Dickson Job. Cha kwanza narudia tena kusema, utapocheza na Al Ahly, Al Ahly hataweza kukutengenezea goli ambalo lile pasi pasi nyingi, yani mpira wa Waarabu wengi huwa mpira ambao wanatumia sana kutumia magoli ya counter attack. Na hata pia ukiangalia goli la pili la kona ni uzembe wa mabeki kutokuruka vizuri. Lile goli ambalo lilipatikana la kona lile lilikuwa ni uzembe wa mabeki kutokuruka vizuri. Mimi kama mimi Dickson Job kwa mechi kama hii sawa, tunamjua ni amecheza timu ya taifa, ameitwa kwa mara nyingi na pia amekuwa na kiwango kizuri pale katika timu yake ya klabu Young Africans, na pia ni team captain wa Young Africans. Ni kijana ambaye kwa kizazi hiki ni anafanya vizuri sana kwa eneo lile, lakini pia kiufundi pia bwana mzee wetu Morocco hapo kwa Dickson Job hapa angeondoka na Abdulrazak Hamza. Kwa nini angeenda na Abdulrazak Hamza? Kwa sababu kuna baadhi ya mipira ambayo Tanzania kwa tunapigiwa kuokoa kwetu, sometimes moja unakuta Kibu ambaye ni mshambuliaji anarudi nyuma kuja kufanya kazi za mabeki katika mipira ile ya kona. Karibia kona, katika hizi kona 8 Kibu ameokoa kona 3. Yaani yeye ni forward, ni winga, lakini kaja huku kusaidia kaokoa kona 3. Na kama angeanza na Abdulrazak Hamza basi kwa eneo hilo la kwenye kuokoa kwa mipira ya iliyokufa ya vichwa basi ingesaidia sana, na pia huenda timu ya taifa ingefanya vizuri zaidi ya jana. Tukija dimba la kati alianza na Faisal Salumu, Novatus Miroshi, na pia Mudathiri Yahya. Kule mbele Kibu Dennis, Clement Mzize na Simon Msuva. Tunakuja kwa hivi nafasi ya kiungo. Nafasi ya kiungo Faisal Salum jana amecheza kiwango bora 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 sana. Kiwango alichokicheza Faisal kiasi cha kwamba kama kuna bosi wa Real ama kuna bosi wa Man City Mansuri, kama siku ya jana angepata bahati kuangalia mechi ile, basi Ulaya angeondoka bwana Faisal. Faisal amecheza mpira mzuri, Faisal amecheza mpira classic, mpira ambao kwa miaka mingi kwa Tanzania tuliaso sana kutafuta namba 10 kama zile. Walikuja namba 10 kama akina Chama ambao wapo bado wanacheza namba 10 nyingi, lakini ile kusema bwana Tanzania bwana namba 10 bwana kama Chama za ligi ya ndani bwana hakuna. Hapana, Faisal ni namba 11 iliyochangamka kama unavyomuona Jean Charles Ahoua ambaye kwa siku ya jana alicheza maeneo mbalimbali, yani alikuwa ni kama kiraka, amesaidia timu na amepiga shuti na ameshambulia sana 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 na amekuwa amezuia sana, lakini tunazungumzia pale pale hatukuwa na bahati siku ya jana. Simon Msuva jana kibaruani kwake kulikuwa na kazi kidogo. Pia hata kwa njia ile alikopo anaitumia kidogo ilikopo mtihani kupita, maana kuna wachezaji classic ya hali ya juu. Tukija kwa Kibu Dennis, Kibu Dennis jana pia naye kacheza mpira wa kiwango cha juu sana. Tunazungumzia hizo on target mbili tulizozipata ni amepiga Clement Mzize na Kibu Dennis, hizo on target mbili. Yaani zile shuti ambazo za kumfanya kidogo kipa naye kajisikia upo uwanjani. Tukija pia kwa upande wa Morocco nao walianza sio kitoto kwenye kikosi hapa.
Akina Nasur Zazul wameanza na beki wao alescore goli Naif. Tunakuja hapa kati na namba 6 alichezeshwa Sufiani Amrabat. Sufiani Amrabat ambaye anakipiga Manchester United ya jijini London huko. Na tukija huku mbele huko ndo alitutilia sumu za hatari. Yaani hizi sumu zilikuwa za mauaji. Yusuf El Nesri na Brahim Diaz. Na sumu iliyotuangamiza huku mbele Ibrahim Diaz, ambaye Ibrahim Diaz anakipiga Real Madrid inatoka nchini Hispania, na sio kukipiga tu akaanzia bench, pia ni anaanza kikosi cha kwanza. Huyu jamaa huyu nimgusie kwa uchache kidogo ambao hamfahamu Ibrahim Diaz. Ibrahim Diaz ni mchezaji mmoja classic sana, na mchezaji ni alijifua katika akademi ya Manchester City. Lakini baada ya kipindi kile Real Madrid iliyumbaga kiuchumi kidogo, hata pia wachezaji wakubwa wakubwa, ndio maana mnaona Real Madrid hawaendi, sio kama hawaendi, pia kidogo uchumi wao ulifanya nini, uliyumba wa kifedha. Huyu Ibrahim Diaz alivyokuwa Man City pale akademi, alikuwa na uraia wa Hispania kabisa, Hispania Ibrahim Diaz, lakini alikuwa anakosa ile calling up ya timu ya taifa. Na kweli ukichekesha ile nafasi anaocheza Ibrahim Diaz ina watu wengi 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 mno ambao wana kiwango cha juu. Tunamzungumzia Lamine Yamal ambaye anacheza Barcelona, tunamzungumzia hapo William ambaye anacheza Atletico Bilbao, tunamzungumzia Molino anacheza Arsenal. Kwa hiyo pale Ibrahim Diaz namba ikawa hakuna, lakini asili yake pia Morocco, japokuwa kazaliwa Hispania, lakini asili yake ni ya Morocco. Ibrahim Diaz basi kwa mechi yake Ibrahim Diaz tangu ajiunge na Morocco, hii itakuwa ni mechi yake ya tatu na kupata kushinda, na ndio maana hata jana ilipopatikana mkwaju wa penalty wakaamua wampe Ibrahim Diaz. Hata mashabiki walikuwa wanaimba Diaz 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 apate lile goli lake la kwanza akiwa katika timu yake mpya ya taifa ya Morocco. Tukija pia katika kundi letu sisi lilivyo, kila kundi lina timu 6, lakini sisi kundi letu mpaka sasa hivi zilibaki zilikuwa 5. Yaani zilikuwa 6, mmoja alijitoa kabla hata mechi moja haijaanza, zikabaki timu 5. Hizi timu 5 Kongo. Hawa Kongo serikali yao ilijihusisha na masuala ya mpira. Kwa hiyo FIFA wakawapiga banning. Kwa hiyo mechi zao hizi hapa, sisi mechi na Kongo hatukucheza. Mechi na ndugu zetu hawa wanaitwa Mauritania wale kama sikosei, hatukucheza. Kwa Tanzania hatukucheza mechi kama mbili. Kila kundi lina timu 6. Sisi hapa kwetu Kongo kajitoa ambaye hatujacheza naye kabisa. Yalikuwa Kongo ambaye hatujacheza naye, Zambia kacheza naye, pia Morocco kacheza naye na Niger kacheza naye. Na wote hao wamevuna point kwa Kongo ambaye amejitoa. Sasa hapa kwetu sisi Tanzania inatujia ugumu. Kongo hatujacheza naye. Na hizi mechi tena ndio sisi kwa sisi tuliobaki watu watatu tunapigania nafasi ya pili bado wacheza nini? Playoff. Huenda namna jua mwenye shamba na sisi Tanzania tukajikuta tuko Mexico, Canada au Marekani tukaipiga kombe la dunia. Sasa FIFA kama FIFA wanalifikiriaje hili jambo? Sawa wametolewa, lakini mbona wenzetu wamecheza nao? Wenzetu wamecheza nao, na pia katika makundi mengine waliokopo Kongo huko wapo 6. Lakini Morocco huyu Kongo kacheza naye, Zambia Kongo kacheza naye, Niger Kongo kacheza naye, lakini sisi Tanzania tujacheza naye, na pia wameondoshwa katika mashindano haya ya kufuzu kombe la dunia. Sijajua lakini kiundani itakuwaje sasa hii na sisi watatusaidiaje kwa mfano, na tuna cha kuongea na sisi, maana wenzetu ambao walokatazwa watu wenzetu wamefanya nini? Wamecheza nao. Naam. Na tukija kwenye head to head, sisi na Morocco. Sisi na Morocco kwa mara ya kwanza tulikutana na Morocco 2010 katika Africa Cup Nation qualify.
Yani AFCON, katika AFCON Morocco alifanikiwa kutupiga bao 1-0 tukiwa hapa hapa kwa Mkapa. Tukaja tukarudiana naye tukacheza naye tena katika mashindano haya haya mwaka mwingine. Morocco alikuwa nyumbani tukapoteza mabao 3-1. Tukaja tukacheza naye Morocco katika mashindano haya ya kuqualify kombe la dunia kama hivi tulivyokuwa tunacheza kwa qualify. Tukaibuka na ushindi wa mabao 3-1. Hayo mabao yalifungwa na Mbwana Ali Samatta, alipiga mawili, na Thomas Ulimwengu wa moto wa moto wa moto sana akiwa anakipigia TP Mazembe hiyo 2013. Mwaka huo huo tukaenda kurudiana nao Morocco, tukaenda tukasafiri tukapoteza mabao 2-0. Baada ya hapo hatukupata kutikisa nyavu za Morocco mpaka leo. Inamaanisha katika kikosi hiki cha timu ya taifa cha Tanzania na Morocco unaweza kusema kilikuwa na safu nzuri ya ushambuliaji kuliko na hiki hapa, na pia unaweza kusema ilikuwa na safu nzuri ya ulinzi kuliko Tanzania hii hapa. Unaweza kusema kwa hivyo kwa makaratasi, lakini unavyoona hapa, kwa sababu tumekuwa tuna struggle kupata goli kwa Morocco sasa hivi. Tunazungumzia CAF qualify ya mwaka 2023 tulicheza na Morocco tukiwa hapa hapa nyumbani, tukaadhibiwa na Morocco. Kama sikosei tulipigwa goli 2-0, na goli ambalo lilisababishwa na alifunga Hakim Ziyech. Pia Tanzania goli la pili lilopatikana alijifunga Koplo Baka. Tunakuja jana sasa. Jana tukapoteza tena mabao 3-0. Tanzania kufungwa na Morocco kwa sasa hivi wenzetu walipofikia, wenzetu wamewekeza soka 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 sana, na pia wenzetu lile soka la vijana, rais wa kwao yule aliyepita, maana sio rais tuseme mfalme wa kwao, au sio ndugu mtazamaji, mfalme wa kwao aliyepita aliwekeza soka kwa vijana, na pia alitoa budget, yani serikali ilitoa budget ya kwenda kuwatafuta wachezaji wazawa wa Morocco, kuwashawishi kucheza timu ya taifa ya kwao. Kama sisi tunaona kina Charles M'Mombwa, yani sasa hivi hilo swala hilo tumekunguzuka sasa hivi tuna kina Charles M'Mombwa, tunaona kina Haji Mnoga ambao wamezaliwa Marekani lakini asili yao ya wapi? Ni ya Zanzibar. Sasa hivi tunaita timu ya taifa, lakini wenzetu huko walifanya kitambo hiko kuwashawishi wachezaji mataifa mbalimbali, akina Hakim Ziyech, akina Ashraf Hakimi ambaye amezaliwa Hispania na pia amekulia katika akademi ya Real Madrid. Lakini walijaribu kumshawishi dogo kabla hajafikisha ile miaka yake 18 ambayo akasema mimi nasema nataka nicheze taifa la Hispania ili kutowapoteza nini wachezaji wetu. Na mimi kwa kutoa sia kwa taifa langu la Tanzania waliokuwa katika ngazi za juu huko TFF, na wao kidogo wafanye scouting kwenda kutafuta wachezaji ambao wanacheza ligi ya nje, ambao wenye asili ya Tanzania, ili mradi ije kutusaidia katika timu yetu ya taifa na ili tukuendelea kufanya vizuri kama mnavyoenda kututafutia kina Charles M'Mombwa ambao ni watu ambao wamekuwa katika mazingira ya mpira katika nchi ya Sweden, ambaye anakipiga Newcastle United Jeju ya Sweden. Mama Samia pia rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama unanisikia, na mimi natoa ria yangu kwamba na sisi tuanzishe kampeni hiyo kwenda kutafuta wachezaji wetu ambao wanacheza nje, ambao watu waite timu ya taifa, tuwajoini kwa nguvu. Pia hata kama wale ambao hawajafikia katika timu yetu ya taifa, tuende tukawashawishi ili mradi na sisi tuwe na timu ya taifa dume, tuwe na timu ambayo inaweza kuleta ushindani, sio kwenda kushiriki, ili iende kuleta ushindani na taifa letu tupeperushe bendera kwa uzuri. Kwa siku ya jana, ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ, sisi tungeifunga Morocco, basi dunia nzima ingejua. Morocco ni timu kubwa sana kwa Afrika, inashika nafasi ya kwanza. Kidunia Morocco inashika nafasi ya 14. Katika nafasi 14 kuna mataifa ambayo yana wachezaji wakubwa barani Ulaya, na katika nafasi ya Morocco hakuna. Ukimchukulia Morocco hata kombe la dunia La 2022 kawatoa vigunge wakubwa. Morocco kamtoa Ureno, Morocco kaja kumtoa Croatia ambayo ilikuwa ya moto, ilikuwa na akina Ivan Rakitic, ilikuwa na akina Luka Modric, ilikuwa na akina Perisic ambao wanakipiga huko Inter Milani. Pia ikaja kumtoa, ikaja ikatolewa na Ufaransa. Na Ufaransa kutokana nao pia wana majiant wakubwa sana katika timu yao. Kwa hiyo jana tulicheza vizuri, na kwa mwenendo huu nilouona mimi binafsi na lile kundi letu la AFCON ambalo lina Tanzania sisi Taifa Stars, lina Tunisia, lina Uganda pamoja na Nigeria. Mimi kama Mtanzania, mimi kama shabiki wa Taifa Stars naionea mbali timu yangu ya taifa, na kwenye lile siku zote tunaishia makundi, akati tunafuzu tunaishia makundi toka mwaka 84 kwa mara ya kwanza tumeishia makundi, tukaja 2018 tukaishia makundi, tukaja 2023 tukaishia makundi. Basi 2026 timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars naionea kwenda 16 bora kwa kitu walichonionyesha usiku wa leo wa saa 6. Wameni surprise sana timu yangu ya taifa ya Tanzania. Pia bila kusahau siku zinayoyoma, siku zinakwenda. Na leo ni tarehe ya 26, tarehe 26, zimebakia siku kama 5 kwenda kushuhudia mchezo wa shirikisho wa Simba Sport Club dhidi ya Al Masry kutoka nchini Egypt. Hii pia mechi nao pia tutaenda kuiangazia kiundani, lakini mimi binafsi leo nipo peke yangu, nitaigusia kwa uchache. Nitaigusia kwa uchache. Kwa nafasi moja moja kwa kila timu, lakini kwa uchache inabidi tuizungumzie kwanza timu mwenyeji, yani huyu ndugu yetu, na ngoja nitafute habari hapa. CAF Qualify, CAF Champions League. Hii hapa Al Masry. Al Masry kama nilivyosema ni timu ambayo inatokea nchini Misri. Huyu jamaa huyu ni yupo vizuri, yuko vizuri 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 sana. Lakini katika mchezo huu ambaye anaenda favorite wa kwanza kabisa anaenda Simba Sport Club, kwa sababu Simba katika renki anashika nafasi ya 6, lakini Al Masry katika renki hata 20 bora hayupo. Na tukimtazama Al Masry katika nafasi ya ligi pia sio kinyonge, kama unavyomuona Simba anashika nafasi ya pili, basi yule mwamba naye anashika nafasi ya pili. Na nafasi ya pili katika ligi ya Egypt sio poa, yani sio kama unavyodhani, yani sio kazani kwamba ili jambo ni rahisi, sio kama hivyo. Katika kundi la shirikisho ameshika nafasi ya pili, ameshika nafasi ya pili Al Masry, na anatarajiwa kucheza tarehe 2 saa 1 usiku katika saa za Afrika Mashariki kule mjini Misri. Katika makaratasi huyu huyu Al Masry tushai kucheza naye pia. Katika makaratasi tushai kucheza naye, na katika hatua hii ya kufuzu, sio hatua ya kwenda hatua nyingine, ni hatua ya kufuzu, hatua ya makundi ya shirikisho. Kweli tulicheza naye Al Masry kule kwao, tukafanikiwa kupata sare ya 1-1, lakini tukaja nyumbani Simba kama Simba wakaja kupata matokeo ya 2-0 Dhidi ya Al Masry. Lakini kwa mechi ya mwisho inaonekana Simba Sport anaenda kama mkubwa sasa. Anaenda kama mkubwa. Na tukiangalia mechi zake za mwisho za Al Masry kwa makaratasi na kuwa kwa Simba anaonekana ni bora zaidi. Yaani tukichekishia hizi mechi zake tano, yani tukichukulia mechi zake tano za mwisho, alipata ushindi dhidi ya Samo akiwa ugenini akashinda 3-0, akacheza na Modern Sport akiwa nyumbani akashinda 4-2, akaja kucheza na National Bank akapoteza goli 3-1, akaja kucheza na Pyramid ya Fiston Kalala Mayele akalilia nao sare, akaja kucheza na ZFC akalilia nao sare, akaja kucheza tena na National Bank katika kombe lingine akalilia naye sare. Unaona kabisa ndugu mtazamaji wa Sanga Media, Simba kwa mfupa huu wa Al Masry anatoboa. Yaani kila kitu Simba kinambeba. Lakini tunazungumza tena pale pale kwenye bahati. Kama una bahati basi utakusanyishwa virago, utaishia robo. Na pia tukija kumtazama naye mnyama Simba mechi zake tano za mwisho alicheza na Tabora akashinda goli 3-0, akacheza na Fountain Gate akalilia sare 1-1, akacheza na Prison akashinda 3-0, akacheza na Namungo akashinda 3-0, akacheza na Azam akalilia sare ya 2-2, akacheza na Costa akamtia 3-0, akacheza na Dodoma akampiga 6-0. Hiyo takwimu unavyoiona hapo mtazamaji wa Sanga Media, basi Simba kama Simba anakwenda kama ni Digala, kama na Giant. Lakini Al Masry akiwa underdog. Na pia hizi timu ndogo ambazo hazipo katika hizi renki, yani kwa nafasi kubwa katika 20 zile, yani timu 20 bora hazipo, huwa zikicheza na mtu ambaye mwenye classic ya juu, basi huwa anacheza kwa kuzitolea macho. Na hii sio kwa Al Masry, hata kwa Simba Sport Club. Niwakumbushe Simba kati ambayo inaanza kujitafuta katika mashindano haya ya kimataifa hii miaka 2017, Simba ikiwa ikicheza na timu ambayo imemzidi renki, huwaga anacheza kwa kujitoa sana kwa uwanja wa nyumbani. Yaani yupo lazi huko akienda nje apige goli 6, lakini akicheza na timu ile kama Lali anampiga goli 1. Basi akati kama unakuwa unagawa dozi, zinaitwa dozi, ukiwa unagawa dozi kwa vigunge wa Afrika, basi nawe katika kwenye renki unaongezewa vipointi vile. Na tukizungumzia pia AS Vita kati inacheza na Simba, AS Vita ilikuwa ya moto ya moto ya moto ya moto ya moto ya moto sana. Lakini Simba kipindiko inajitafuta. Leo mashabiki wa Simba walivyoona katika timu 20 bora Simba inashika nafasi ya 15. Mashabiki wa Simba walifurahi sana. Hiyo yote kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanafanya vizuri na pia kwenye makundi yao ya kufuzu kwenda robo finali ya klabu bingwa zikawa zinafanya vizuri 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 sana. Mpaka leo hii tunazungumzia Simba Sport Club inashika nafasi ya 6 katika renki. Na hii nafasi ya 6 kaishika kwa muda. Kwa mfano Simba akashinda mchezo wake dhidi ya Al Masry akavuka kwenda nusu finali, basi anaenda kushika nafasi ya 5 na atamshusha Raja Casablanca nafasi aliyopo ya 5. Naam, na mimi ni mtangazaji wako Karimu Mkali, niwatakie mfungo mwema wa Ramadhani na pia mfungo wa Kwaresma wa ndugu zangu wa Kristo, na Mungu ibariki Sanga Media, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.